Naamini kabisa itawezekana kwa sababu hatukuwa hivi. Hatukuwa hivi, hatukuwa hivi. Hatukuwa hivi. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Yaani kulala hujaota ndoto ya zinaa haikuwa jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani. Yaani na elimu fulani mbovu zilipitaga kwamba kila yani kijana kuota ndoto unazini ni hatua za mabadiliko ya kukua. Elimu hizo za shule hizo, acha kabisa. Kwamba bwana mtoto anaenda anamuuliza babake, baba, mimi mbona naota ndoto fulani hapo naamka mambo yamekuwa hivi. Anasema mwanangu ndio unakuwa hapo. Lakini kumbe ni mawazo machafu.
Kweli.
Yaani wewe umeshinda unawaza vibinti siku nzima, unategemea ukaote ndoto gani? Ndoto gani ukaiota? Lazima utaota unafanya uzinzi.
Kweli kabisa.
Lazima, kwa sababu ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Pilika pilika nyingi za mchana. Ukilala akili ndio inajirefresh. Inajirefresh inatokea asubuhi. Umepita wapi? Umepita umeiona vibinti hivi. Ulivyoona hivi sio kile kibinti ulikitamani. Haya, nenda kazini nacho sasa. Ulikikosa kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa huku kimekuja chenyewe. Unaamka umezini. Unasema aliniambia mwalimu ni badiliko la kukua. Hamna. Hamna. Tulipotea. Kwa mchungaji mmoja nilimsikilizaga akasema kuna level ya kuokoka ambayo mtu hata kuota hizo ndoto, kwa Kiingereza wanaita wet dream. Ndio anafundisha masomo ya sayansi kwa shule. Wet dream, ndoto za kuota unazini. Kwamba anasema kuna level ya kuokoka hata hizo ndoto huoti. Umeona? Sasa mimi nikasikiliza nikasema hii inawezekana hii. Inawezekana hii. Sasa bidii ya kutafuta hayo yawe, nikajikuta nimetumbukia kikosi kazi hapo leo yamewezekana. Haleluya.
Amen.
Kuota, yani kuota unazini. Zilikuwa ni ndoto za kawaida sana na tuliaminisha kwamba ni hatua za kukua na tuliamini hivyo. Na wakasema kumbe ndio nakuwa vizuri. Nikiota nazini kumbe ndio nakuwa vizuri. Kumbe hamna kitu. Tumebadilika sana, tumebadilika sana.
Sana.
Tumebadilika sana. Ufahamu wangu mimi umebadilika kweli kweli. Mimi namshukuru Mungu sana. Mimi nilishapigaga hesabu za kuoa toka zamani. Toka zamani nikasema mimi nikioa mke wangu nitakuwa nampenda, afu nitakuwa simpigi. Nitakuwa simpigi mke wangu kwa sababu nimejifunza kwa baba. Baba alikuwa anampiga sana mama. Vile nimejifunza nitakuwa simpigi. Afu nitaoa mwanamke mzuri hivi. Zilikuwa ni ndoto. Na Mwakasege anakuambia kabisa muombee mke wako, omba mke ambaye unatarajia kuwa. Hata kama hujataka kuoa sasa hivi, unataka kuoa miaka 10 ijayo, muombe Mungu amwandae. Utakwepa kuota ndoto za zinaa? Huwezi kukwepa. Lakini yalikuwa ni mafundisho ya watu ambao wanatuaminisha kwenda mbinguni.
Amen.
Lakini bado kwenye njia ya kufika huko walitupoteza. Tujapokuwa wajinga tutapotea katika njia.
Amen.
Haleluya.